Kupitia ule mchezo nambari 184. Lakini bado haitoshi. Kuna watu walisafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, wamekaa siku ngapi hotelini? Kuna watu walitoka nchi jirani kuja Dar es Salaam, walipoteza fedha kiasi gani? Wamekosa haki yao ya msingi. Je, wanataka tuandamane twende kudai kuishtaki bodi ya ligi? Kwa sababu sheria iko wazi pia. Mimi nasema bodi ya ligi wasituchezee, TFF wasituchezee. Tuna uwezo kuiburuza mahakamani muda wote na saa yoyote, kwa sababu hawezi kutuletea ujinga na wendawazimu sisi wa Tanzania na sio kwa wa Tanzania. Tunapohitaji haki yetu tupewe haki yetu.
Na kuna watu walitoka mpaka nje ya ardhi ya Tanzania kuja kuitazama mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Yes, kuna watu walitoka Zambia, kuna watu walitoka Malawi, kuna watu walitoka Uganda, kuna watu walitoka Burundi, kuna watu walitoka pia hadi Marekani kuja kushuhudia ile dabi. Halafu bodi ya ligi kwa upuuzi wenu, kwa ujinga wenu, mnafika mnaahirisha mechi kirahisi. Mnajua thamani ya Watanzania au nyinyi bogus tu? Bogus, hakuna watu wa kuchakata nanipa. Mwisho wa siku analeta maamuzi eti tumetumia busara. Busara kwenye watu ambapo wanaumia. Kwenye vita unahitaji busara? Nauliza, kwenye vita kunahitaji busara? Uliona vita ya wapi inaamriwa kwa busara? Nataka nikuulize mwandishi, ulisikia vita gani inaamriwa kwa busara? Watanzania tumeshaingia hasara, unasema ni busara.
Ni amani tu na upendo.
Amani gani? Sikiliza, kuna busara, kuna hekima. Kuna busara, kuna hekima. Sio kama tunaelewana.
Unaelewa?
Hivi vitu vikikosekana, visipokuwa sawa, vinasababisha shida.
Sasa si ndo hapo iamue sasa kutumika busara kwako Uchebe? Mbona wao Simba wamekubali kuamua kutumia busara kwenye hili?
Wao hawawezi kuona uchungu. Nataka nikwambie, mashabiki wengi wa Simba wataungana na bodi ya ligi na TFF kwa sababu bodi ya ligi na TFF iliwanusuru Simba kichapo cha 5 mfululizo. Wataonaje hasara? Watashindaje kuwashukuru? Unajua hiyo? Unajua
Yaani Simba washukuru bodi ya ligi au Simba washukuru TFF?
Simba wanawashukuru bodi ya ligi pamoja na TFF, na ndio maana leo tunavyodai haki ya mpira wao wanakuwa wapinzani. Wao wanakuwa wapinzani, hawajui Yanga inadai kitu gani, kwa nini inapigania haya. Mimi nataka nikwambie, unajua Simba ina utoto mwingi kwenye ligi yetu. Nitakupa baadhi ya mifano. Unakumbuka Simba kuna kipindi alisafiri kwenda Kagera, alitakiwa cheza na Kagera Sugar. Kufika kule ilitolewa taarifa Simba ana wachezaji wanne wanaumwa mafua na mchezo ule uliahirishwa. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Nakumbuka
Mnakumbuka eh? Nataka nirudi tena hapo hapo huo huo msimu Tabora alikuwa anapanda ligi. Tabora alikuwa anapanda ligi kwa mara yake ya kwanza kwenye msimu, anacheza na Azam FC. Katika kucheza na Azam FC aliomba wachezaji wake wa kigeni wote hawana vibali vya kazi. Ule mchezo bodi ya ligi na TFF wakawaambia kwamba mchezo uko vile vile. Ule mchezo TF na Tabora aliingia na wachezaji wangapi? 8. Walicheza wachezaji 8, bado wawili wakapata injury.
no, ilikuwa ni Simba hiyo, ilikuwa ni Azam pamoja na Tabora United.
Na kukumbusha vizuri. Sasa ndio maana nakwambia. Ndio maana nakwambia. Nimekwambia Azam dhidi ya Tabora. Tabora dhidi ya Azam.
Sio Simba, ilikuwa Azam Complex,
Kule ndio maana nimekwambia taratibu. Sikiliza, hawakuwa hapa.
ilikuwa hapo.
Waliwafuata kule, huwezi kanichanganya. Umenielewa? Ule mchezo ulichezwa, Feitoto akafunga goli 4. Azam akiwa amefanyaje? Tabora akiwa amefanyaje? Kapoteza mchezo na akiwa pungufu. Kwa nini busara hazikutumika? Ingali Simba na Kagera Sugar. Simba na Kagera Sugar waliahirisha mchezo kwa sababu wachezaji wanne wanaumwa mafua. Si Azam, Tabora na Azam wameshindwa kuahirisha mchezo wakati sababu ziko wazi.
Busara ilitakiwa itumike kama, ila wakatumia sheria. Sheria kwa sababu inaruhusu kuanzia wachezaji zaidi ya 7 mchezo unapigwa, sio? Mchezo unafanyaje? Unapigwa. Kwa nini Simba alisafiri wachezaji 4 wakaumwa mafua, mchezo kaahirishwa na Tabora na Kagera, na wachezaji wengine wapo, na klabu haisajili wachezaji 11 tu, ni zaidi ya 11.
Na wachezaji wengine walikuwepo 20.
Why? Unaona huo utoto? Unaona huo utoto? Hapo hapo haitoshi. Simba kwa mara yake nadhani ya pili kushiriki michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF. Mnakumbuka tulilalamikia sana swala la viporo. Mnakumbuka? Alikuwa na viporo mpaka takribani viporo 6 kwenye ligi. Msimu uliofuata Yanga anaenda kushiriki michuano ya kimataifa shirikisho mpaka anafika fainali. Mnakumbuka tunatoka kucheza na Rivers United. Rivers United pale tunatoka Nigeria. Tunarudi hapa tunaunganisha ndege, tunaenda kucheza pale Mwanza. Tunaenda kucheza Mwanza. Tunaomba ratiba hii tunaomba tubadilishiwe. Wachezaji wanakuwa wako very tight. Tunaenda kucheza Mwanza, wanatuambia ratiba haiwezi kubadilishwa. Tukaenda kucheza Mwanza na Mungu tunashukuru alikuwa upande wetu, tukashinda ule mchezo. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Bado tulikuwa tunatoka kule tunarudi tena shirikisho. Ratiba imetubana, lakini hatukupewa thamani hiyo. Leo hii Simba tunazungumza kwenye ligi, ana viporo vingapi?
Leo anacheza dhidi ya JKT.
Ngoja usiseme leo anacheza, niambie mpaka leo Simba tunazungumza yupo shirikisho, ana viporo vingapi?
Viko vingi kama
Viporo 4. Viporo 4.
asha.
Yanga anacheza shirikisho mpaka anafika fainali, alikuwa na kiporo chochote? Nani anayeharibu ligi hapa? Simba ni bodi ya ligi, Simba ndio anaongoza ligi, Simba ndio mwendesha ligi hii, ndio mwenye sauti, mwenye mamlaka. Tunavyozungumza haya watu hawaelewi. Simba hawezi kuliona hili, umenielewa? Wao wanakalia kusema Simba tunapambania lengi, tunapambania lengi. Yanga alikuwa anapambania nini kule? Anacheza fainali, alikuwa anapambania nini? Alikuwa anapambania nini? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga hawana mwili wa nyama, wachezaji wa Simba wana mwili wa nyama, sio? Huu ni ujinga. Haya ni maradhi yaliyopo bodi ya ligi na TFF. Kuna mtu mmoja anatuongoza kwenye ligi yetu, kuna mtu mmoja anatuharibia mfumo mzima. Leo hii tunalalamikia masuala ya waamuzi. Nani tunayeomba naye?
Kwa maana hiyo unataka kusema bodi ya ligi ni Simba?
Yes, tumemlalamikia mwamuzi aliyechezesha game ya Mashujaa kwamba yule mwanadada ni mwanachama nini wa Simba, amejiunga tangu 2012. Toka 2012 ni mwanachama nini wa Simba. Leo wanakuja bodi ya ligi wanatuambia kwamba wanafanya uchunguzi, kama kuna waamuzi wenye kadi ya wanachama ya vilabu waondolewe mara moja. Walikuwa wapi mpaka sisi tuseme? Walikuwa wapi mpaka sisi tuseme? Mpaka tuyaone sisi ndio wao wanayaona. Tunahitaji ukombozi wa mpira, ukombozi wa fikra katika mpira, tusiwe bla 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 bla. Tunazungumza waamuzi wetu wanakosa weledi katika kufanya maamuzi. Kuna makosa tukatai. Mimi leo naweza kusema watu ninaonaga wengi, mbona mnazungumza mabaya tu ya Simba, ya kwenu hatuzungumzi. Nataka nilifaa baadhi ya mechi chache mwandishi. Mechi yetu dhidi ya Prison, mechi yetu dhidi ya nani? Ya Prison, goli la mkono wa Baka. Tunavyozungumza, bahati mbaya au makosa ya kiutendaji kwa bahati mbaya, tunaangalia namba ya matukio, tunaangalia namba ya matukio. Naanza game ya Tanzania Prison dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Prison hapa KMC, goli moja. Sisi Prison tulimpiga goli ngapi raundi ya kwanza? Goli 4. Katika goli 4, goli moja la Baka lilipatikana wa mkono. Tuondoe goli moja la Baka, na baki goli ngapi?
Sasa kwa nini tuondoe?
Twende taratibu, twende taratibu, utanielewa. Tukiondoa zile goli moja goli tatu, inabadilisha matokeo.
Inabaki goli 3. Sasa kwa nini ifungwe goli la mkono?
Taratibu, taratibu, nisikilize vizuri.
Linabadilisha matokeo?
Haibadilishi, lakini kwa nini lifungwe goli la mkono?
Haibadilishi. Taratibu taratibu. Ndio maana tunakuja sasa. Tazama ile engo ya mwamuzi, tazama nafasi ya Bacca wakati anaenda kushambulia ile tukio mpaka anafunga goli kwa mkono. Hata nje, ndio maana kuna viala. Maamuzi ambayo yamefanyika kiutata, mwamuzi akajiridhisha kupitia nini? Viala.
Kwa hiyo hapo Uchebe, kwa maana hiyo tukiliweka sawa, kwa Yanga kuna maamuzi ya busara, ila kwa Simba hakuna maamuzi ya busara.
Sijui unanielewa?
Si wewe ndo umezungumza?
Ngoja
Kwa Yanga tuizungumzie engo, kwa Simba tusiizungumzie engo.
twende taratibu. Nimekwambia tunapozungumza mapungufu ya mwamuzi kwamba hii inawezekana ni bahati mbaya, tunazungumza kwa namba, tunazungumza kwa namba. Let's say, ndio maana nimekupa mfano wa kwanza. Let's say sasa narudi, mwamuzi Kefa Kayombo, Simba dhidi ya nani? Ya Mashujaa. Ile game ya Mashujaa, Mashujaa.